Lakini pia niseme na nimpongeze sana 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 goalkeeper wa Simba Sport Club,
Musa Pimpin,
goalkeeper bora wa ligi, goalkeeper bora wa ligi.
golikipa bora ligi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na tunaangazia taarifa mbalimbali, na leo bana tumeamua kufika maeneo haya na tumekutana na Dossa kwa ajili ya kuziangazia nyingi za kimichezo. Kwanza, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya Ijumaa tulivu, hakuna mwingine wa kumshukuru isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ametujalia afya, uhai, lakini vile vile Mungu huyu huyu ametujalia nguvu na baraka ambazo anasababisha tunakula, lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu amesababisha tunakwenda kwenye mali watu. Kwa hiyo ni vema wanahabari wote na watazamaji wenu wote mwelekeze nguvu zenu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye nyinyi msinge kuwepo hapa wala mimi nisinge kuwepo hapa. Nawasikiliza
Tukianzia hapo kwenye viunga vya Msimbazi, wekundu wa Msimbazi wametinga hatua ya nusu fainali, kilio cha walio wengi, dua za walio wengi na mamilioni ya pesa yameingia. Wewe kama mshabiki wa Young Africans unalizungumziaje hili kitaa?
mimi kama mshabiki, lakini wakati mwingine nasimama kama mdau wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana, mtakapokuwa mnataja neno shabiki afu mbele wekeni mdau wa mpira nchini Tanzania, kwa sababu haikai vizuri ukitaja tu shabiki moja kwa moja na kuona ukakasi. Kwa hiyo ilikuwaje kuhusu Simba kwenda hatua ya nusu fainali? Kila mtu anafahamu, kila mtu anajua na kila mtu amesikia kwamba nchini Tanzania Simba Sports Club amekwenda hatua ya nusu fainali, na hajakwenda kwa bahati mbaya wala hajakwenda kimazingaombwe kama kuna baadhi ya watu wanavyofikiria, wanavyosema. Kuna wengine wanakwenda mbali wanasema amekwenda kifluku, kuna wengine wanakwenda mbali wanasema anacheza kombe ambalo hata kuku wao pia wanatamani kucheza, wana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kubwa kwa Simba Sport Club. Kwangu mimi niwapongeze uongozi wa Simba, management ya Simba, technical staff ya Simba, wachezaji wa Simba, lakini zaidi zaidi nitawapongeza sana fans wa Simba Sport Club. Moja jambo ambalo linanifurahisha kwangu mimi ni kuona mashabiki wa Simba wanaiunga mkono sana timu yao. Wapo mashabiki wa timu nyingine na wao pia wanaiunga mkono timu yao, lakini linapokuja swala la kimataifa, basi Simba Sport Club wakiambatana na mashabiki wao, wakiambatana na mipango yao, Simba unakuwa ni watu wengine sana. Wamesema hii tunavuka na wamevuka. Lazima tuwapongeze sana Simba Sport Club. Na siwapongeze Simba kwa sababu ni Simba, ila nawapongeza Simba kwa sababu ni timu ambayo inatokea nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi pekee ambayo hivi sasa unaweza ukasema katika bara la Afrika ndo nchi inaongoza kwa amani, lakini vile vile ndo nchi pekee ambayo inawezekana ikawa inaongoza na rais mwanamke, rais mwanamama, rais mzuri, rais mpendwa wa watu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nawapongeza Simba si kwa sababu ya Namungo tu, nawapongeza Simba si kwa sababu ya Coast tu, ila nawapongeza Simba kwa sababu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niwaambie, Simba imefuzu, Tanzania imefurahi.
Mna la kujifunza kutoka kwa watani wenu hususa katika mechi kama hizi za maamuzi?
Hatuna la kujifunza zaidi kusema tunawapongeza Simba Sport Club kwa sababu Simba yuko hatua ya nusu fainali. Sio kila timu ipo, zilianza timu zaidi ya 54, lakini mpaka sasa ziko timu 4 na yeye Simba akiwepo hilo. Ukisema kujifunza, tunaona kabisa Yanga alikuwa wa kwanza kucheza fainali ya CAF Confederation nafikiri miaka miwili mitatu nyuma, na pia kuna baadhi ya wanasimba wenye akili timamu walipongeza Yanga, na ndio maana na mimi leo kwa kuwa nina akili ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia nzuri, na mimi leo nawapongeza sana Simba Sport Club. Kwa hiyo kuhusu swala la kujifunza, si hatuwezi tukasema Yanga jifunze kwa Simba au timu nyingine jifunze kwa Simba, isipokuwa lazima tuwapongeze Simba kwa sababu Simba pekee ndio timu iliyobaki katika nchi ya Tanzania. Simba pekee ndio timu pekee iliyobaki katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwamba wao ndio wanakwenda kupeperusha bendera kwenye kombe la Afrika kwenye ngazi ya vilabu. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, ndugu zangu Sanga TV, M15 na wengineo kina Chapesa, jitahidini sana kuwakumbushia watu umuhimu wa mtu kufanya jambo jema. Simba amefanya jambo jema, anahitaji kuzungumzwa. Simba anafanya jambo jema, anahitaji kusifiwa sana. Na mimi niseme, lao ningelikuwa ni kiongozi hususan katika nyanja kubwa za juu, basi ningefikiria kuwapa hata Watanzania mapumziko angalau ya siku mbili ya siku tatu, kwa kuwa Simba amevuka hatua ya nusu fainali. Sio jambo dogo. Zaidi ya miaka 32.
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo, zaidi ya miaka 32. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya wanasimba baada ya Simba kuvuka hatua nusu fainali, Kuna wengine walizimia, lakini kuna wengine viongozi wa Simba Sports Club wamevua nguo kwa kushangilia. Kuna wengine kuna majukwaa yaliwaonyesha wakilia kwa machozi, na yale machozi yalitokwa kwa furaha. Sio jambo dogo. Niseme tena, Simba ina mwaka
63
1993 ndio inacheza hatua ya nini? Ya fainali ya CAF Confederation. Sikumbuki kama ilikuwa inaitwa hivyo, lakini ilikuwa ni kombe la Afrika. Lakini pia Simba imeanzishwa mwaka 1930, zaidi ya miaka 89.
36.
Zaidi ya miaka ukiangalia sensa iliyofanywa juzi, sensa ya nchi. Sensa ya nchi ina watu zaidi ya 50% wenye miaka 40 kushuka chini. Yenye miaka zaidi ya ngapi? Ina maana kuna watu zaidi ya 40% wamekwenda kuishuhudia Simba Sports Club kuvuka hatua ya nusu fainali. Ndio maana nikasema kwa wana Simba wanahitajika kuvimba sana, lakini kwa Watanzania pia wanahitaji kufurahi na kuwapongeza Simba, na kama kuna namna basi waiunge mkono Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa kwanza wa nusu fainali wa CAF Confederation. Utachezwa wapi huo?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, eh? Nina imani kubwa sana. Nina imani kubwa sana na Watanzania, na ninaamini nchi itafika katika sehemu ya ahadi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Dossa, nilikuwa nataka tuliangazie hili hapa kwa namna ambavyo natazama kwa sasa hivi. Kiangalia Simba iko katika hatua ya nusu fainali. Tulitamani walau na sisi kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tungefanya vile ambavyo wanavyofanya South Africa, walivyofanya kama Misri, kuwepo timu mbili ama zaidi kwenye michuano kama hii. Unadhani Young Africans alifeli wapi haswa mpaka leo hii tunashindwa kumuona kwenye tournament kama hizi? Lakini si hilo tu, kuna kitu gani pia anaweza kujifunza kwa Simba? Miongoni mwa interview ambazo amezifanya Mohamed Shabalala, na alizungumza na kusema ya kwamba baada ya mchezo wao wa kwanza pale Misri, nahodha alimfuata na kumwambia kulikoni, mbona muwepo huku kwenye kombe la shirikisho lihali si kwenye uwezo wenu ambao tunaufahamu Simba?
Shida kubwa ipo kwa Watanzania, na shida kubwa, kuna baadhi ya Watanzania uelewa wao ni mdogo sana. Niliwahi kusema kitu anachokifanya Simba sio kila timu inaweza ikafanya. Moja, kwa sababu ni timu ambayo imekusanya zaidi ya wachezaji 10, 15 plus kwenye msimu mmoja. Niliwahi kuzungumza na Sanga TV na Chapesa na wengineo, nikasema nimefanya assessment dunia nzima. Nimefanya assessment Real Madrid, nikafanya Manchester United, lakini vile vile nikafanya Chelsea, PSG na timu nyingine zote ambazo zinacheza ligi kuu za Ulaya. Hakuna timu yoyote kwenye hizo timu nilizozitaja, hakuna timu yoyote kwenye hayo mataifa niliyotaja ambao wamesajili wachezaji 15, 10 plus wakakliki kwa msimu mmoja. Ndio maana nikasema hiki kitu anachokifanya Simba si kitu ambacho kila timu inaweza ikafanya. Hii hatua ambayo Simba amefika sio kila timu inaweza ikawa imefika. Simba wanahitajika pongezi. Narudia tena, licha kwamba kuna watu hawatonielewa, licha kwamba kuna watu watadhihaki kwa hizi kauli, lakini niseme Simba wanastahili pongezi kuanzia kwa uongozi wao, kuanzia kwa mashabiki wao, technical staff yao, lakini kubwa zaidi Simba wanastahili sana pongezi hususani kwa wachezaji wao 12 mpaka 23 ambao wamewahakikishia wana Simba, moja, wanakwenda hatua nusu fainali; pili, wamewahakikishia Watanzania nchi iko mikono salama ikiwepo Simba Sports Club msimu wa 24 25. Umezungumza kuhusu nchi ambazo zimepeleka timu mbili. Niseme na nikiri wazi, Simba pia hakustahili kucheza mashindano ya CAF Confederation, lakini kutokana alicheza vibaya msimu uliopita, hatuwezi tukayazungumza sana kwa uwanda mkubwa huo. Lakini next season naamini Simba atakuwa CAF Champions League, naamini ubora wa Simba, naamini ubora wa technical staff ya Simba, lakini vile vile naamini management ya Simba kwamba kuna namna kubwa watawafanya msimu ujao kuwa bora zaidi. Na mimi niwakumbushe wana Simba, niwakumbushe uongozi wa Simba, mpo kwenye mashindano ya kimataifa, inawezekana msilete ubingwa wa Afrika, lakini tunawaombea, mimi kama Mtanzania nawaombea sana, kama itawapendeza muhakikishe mnakwenda kucheza hatua ya nusu fainali, ambao pengine hatua ya nini ya fainali, ambao pengine itakwenda kubalance story nchini Tanzania, pengine na nyinyi pia itawasaidia kuwa na kumbukumbu kwenye maisha yenu. Tumekaa zaidi ya miaka 32, lakini mwaka 2024 25 na sisi tumebeba medali ya CAF. Na imani kubwa na sana Simba Sports Club. Ndugu zangu, nafahamu kwamba kuna maeneo Simba yanapitia changamoto sana. Moja ya eneo la namba 10, lakini vile vile moja ya eneo ya fullback namba 3.
Juzi beki wangu, beki wa Tanzania Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe hakuwa kwenye kiwango bora, lakini niseme amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Amejitahidi kuilinda Simba, lakini vile vile amejitahidi kuisimamia Simba. Natumaini msimu ujao Simba atakuwa na Tshabalala. Ombi langu kwa Tshabalala, aende akajifunze lugha tofauti. Aende akajifunze lugha tofauti.
Unamaanisha nini?
M15 mfikishieni salamu Tshabalala. Tuna changamoto sana ya lugha hususan kwa manahodha wetu wa timu za vilabu hususan Yanga na Simba. Lakini vile vile hata kwa vilabu vingine vidogo vidogo pia manahodha wanakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nimwambie Tshabalala, Simba imekuamini, imekupa ukapteni mkubwa sana. Kuwa kapteni kwa Simba Sports Club sio jambo dogo. Kuwa kapteni kwenye klabu kama ya Yanga sio jambo dogo. Kwa hiyo rai yangu, ombi langu kwa Tshabalala na kapteni yoyote wa Yanga msimu ujao atakayekuwepo, waende wakajifunze lugha. Kuna nyakati mwingine tunadhulumiwa matokeo kwa sababu na manahodha wetu hawajui kuzungumza lugha ya Kifaransa. Inawezekana manahodha wetu hawajui kuzungumza lugha ambayo mwamuzi kwake ni rafiki sana. Tunaona baadhi ya matokeo juzi kwenye mchezo ambao Simba amecheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tumeona kabisa mpaka kapteni msaidizi Ngoma aende kusaidia lile jambo. Lakini pia tumeona kwenye ambush nyingi sana Ngoma anakuwa mstari wa mbele kuhakikisha wana Simba wanatulia, kuhakikisha Simba Sports Club ndani ya uwanja, ndani ya wachezaji wanakuwa wanatulia. Kwa hiyo Tshabalala nafikiri amenisikia na naamini msimu ujao sio Tshabalala tu, hata kiongozi wa Young African, kwa sababu moja tukio ambalo sisi kama wana Yanga tunalikumbuka vizuri sana ni tukio ambalo tulikwenda kutolewa na Mamelodi Sundowns, mechi ambayo Stephane Aziz Ki katika ubora wake mkubwa alifunga goli zuri, lakini mwamuzi alikosha ambush kutoka kwa wachezaji wa klabu ya Yanga. Aliamini kwamba wana Yanga wameridhika, lakini inawezekana, sitaki kusema 100%, inawezekana ikawa lugha iliyomsumbua Bakari Nondo Mwamnyeto, mwenzangu kutoka mkoa huyo, rafiki yangu sana.
Tanga kumoja.
Tanga kuna watu baba. Nakataa.
Mpaka rais wa shirikisho.
Shirikisho pia Tanga, Lakini sio shirikisho tu. Waziri wa maji nchini Tanzania anatokea Tanga. Ndugu yetu Juma Aweso umemtaja vizuri sana. Lakini pia kuna vichwa tofauti. Na mimi niseme moja katika mkoa ambayo rais wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ameuamini ni mkoa wa Tanga. Mkifanya tathmini, mkoa wa Tanga ndio mkoa unaongoza kutoa mawaziri wengi sana. Lakini kwa kuwa nyinyi mmekaa kwenye mambo ya mpira zaidi hamwezi mkajua hilo. Ila sisi ambao tumebobea kwenye nyanja tofauti tunafahamu mkoa wa Tanga ni watu ambao wamekomaa kwenye akili sana.
Sawa Dosa, Yanga tunaifahamu. Unaona kama umeingia kwenye kumwagia sifa mkoa wako. Bana, uliutazama mchezo kwa ujumla, performance ya baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club, na tukianzia kwa Elie Mpanzu Kibisawala, performance yake uliitazama na unaizungumziaje kwa ujumla?
Nilisema na nitaendelea kusema, ndugu zangu wa Sanga TV shahidi, moja ya ingizo ambalo limekwenda kuchagiza kwa Simba Sports Club basi ni Elie Mpanzu. Nilisema ni winga ambaye ukimtizama kishabiki, ukimtizama kiutani wa jadi, unaweza ukasema ni mchezaji ambaye ana daraja dogo sana. Lakini kwangu mimi ni mchezaji ambaye yuko very very direct. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza one against one, lakini mchezaji ambaye anaweza akachukua wachezaji wa timu pinzani kutoka eneo la katikati ya uwanja akaamua kuwakimbiza mpaka eneo la mpinzani, nikimaanisha eneo la 18. Kwa hiyo kwangu mimi moja eneo ambalo wana Simba wananufaika nalo hivi sasa, niseme tu kwamba kwa kinywa kikubwa, kwa kinywa cha wazi niseme Elie Mpanzu. Lakini pia niseme na nimpongeze sana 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 goalkeeper wa Simba Sport Club,
Musa Pimpin,
Kamara.
Goalkeeper bora wa ligi.
Golikipa
kipa bora ligi.
Goalkeeper bora wa ligi. Mimi nimemaliza.
kama wewe kocha una Diarra, una Kamara.
Nimesema hahitaji hata kuwa na Diarra, kuwa na Himana, kuwa na nani. Nimesema kwa jicho langu dogo, kwa mtazamo wangu mdogo, kwa akili zangu ndogo, mimi kwenye tuzo ya goalkeeper bora nimemaliza.
Musa Pimpin.
Kamara.
Nimesema mimi kwenye tuzo ya goalkeeper bora nimemaliza. Na huu mtazamo wangu msiuchukulie kama sheria. Na huu mtazamo wangu msiuchukulie kwamba yule mtu ana akili nyingi kuliko kuwazidi watu wengine. Mimi nimesema Dosa, kwenye eneo la goalkeeper tuzo yangu mimi inakwenda kwa goalkeeper wa Simba,
Dosa.
Lakini watu wanamfananisha na Diarra.
kwa sababu wote ni wachezaji mpira. Lakini ukiangalia kwenye season ya mtu ambaye amefanya vizuri hususan kwa upande wa Simba, hususan kwa upande wa Simba, mimi nikiwa na akili timamu, mimi nikiwa na uelewa mkubwa, nasema tuzo ya goalkeeper bora nimeimaliza.
Unawaambia nini wale ambao wanataka kumfanisha Musa Pinpin Camara pamoja na Djigui Diarra? Mashabiki wengi wa Young Africans hawataki kabisa kumfananisha Musa Pinpin Camara pamoja na Djigui Diarra. Wanaamini kwenye ubora aliokuwa nao Djigui Diarra kwa misimu kadhaa Ambayo yuko ndani ya Young Africans inatosha kuwa bora, ila Musa Pinpin Camara ni msimu wake wa kwanza na anadhihirisha umma ya kwamba kile anachokifanya Simba hawakukosea kumtoa kule alipo na kumleta hapa katika viunga vya ardhi ya Tanzania.
Naamini hata Pinpin Camara anaelewa ubora na uwezo wa DGDR na Djigui Diarra, anatambua ni miongoni mwa golikipa bora sana ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC nikimaanisha, lakini vile vile Pinpin Camara pia anatambua rekodi za Djigui Diarra miongoni mwa golikipa ambao walikwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Inawezekana ikawa Pinpin Camara naye anataka kuwa kama Diarra, lakini niseme 20, 24, 25 golikipa bora kwangu mimi nimesema tuzo yangu nampa nani? Musa Pinpin Camara, na hili alihitaji mjadala. Lakini kama mkibaki kwenye nadharia ya utani wa jadi, tunaweza tukatafuta magolikipa bora wa msimu huu mpaka ligi inamalizika. Lakini mimi nimemaliza hilo, nimesema golikipa bora kwangu mimi ni nani?
Musa
Sitoshangaa kuona bodi ya ligi, kuona kamati ya tuzo, kuona shirikisho la soka Tanzania pamoja na wadau mbalimbali wakaenda kumpa dhamana Pinpin Camara kuwa ni miongoni mwa golikipa bora 20, 24, 25.
Msemaji bora kati ya Mmedi na Ally Kamwe.
Dosa, nataka
Hakuna tuzo hiyo. Nafikiri tubaki zaidi katika dakika 90. Unasemaje ndugu yangu, unataka kusema?
Dosa, mimi nilikuwa natamani tuzungumze kitu kimoja. Tuhamie huko kwa Simba, tuzungumzie mchezo ambao umechezeka jana, Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. Kile ambacho mlichokiona wana Yanga mlikitarajia katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Watu wengi wanazungumza na kusema ya kwamba hali zingeongezwa dakika 5 zingine plus zile 5 za mwamuzi 10, vijana walikuwa wanachomoa lile.
Kipindi cha kwanza tulishuhudia Yanga ya tofauti, Azam ya tofauti. Kipindi cha pili tumeshuhudia Yanga tofauti na Azam ya tofauti. Na mimi nikiri moja kiwango bora kutoka kwa Yanga ilikuwa ni siku ya jana, lakini dakika 45 za mwanzo performance bora kabisa. Wachezaji wote wamecheza kwa 100% kwenye kiwango chao. Pia niseme kiwango cha pili Yanga akiwa kizuri kwao, wamecheza kwa sababu kumaliza dakika. Naamini Azam walibadilika sana kipindi cha pili. Azam walikuja vizuri na Azam walikuwa beta kuliko Yanga kipindi cha pili. Na mimi pia nikiri wazi kama zingeongezwa dakika kadhaa basi pengine tungekuwa na tafsiri nyingine kuhusiana na ule mchezo. Lakini yote kwa yote mchezo umemalizika salama. Yanga amefanikiwa kushinda alama 3 kwa magoli 2. Sawa sawa. Ni mchezo ambao umekwenda kuwapa matumaini makubwa sana. Lakini niseme kupitia Chapesa M15 Sanga TV, TV ya Mizengwe hii. Nimemsikia afisa habari wa Simba anasema TV ya Sanga ni TV ya Mizengwe. Na mimi pia nikiri hii ni TV ya Mizengwe. Moja TV ambao wazungumzaji wake wanakuwa na Mizengwe, wanakuwa wanazungumza sana, ni hii Sanga TV. Niseme kama kuna namna Yanga wanahitajika kufanya kwa performance yao hususan kipindi cha kwanza, basi Yanga wanahitajika kuiomba mechi ya tarehe ya Simba Sport Club.
Inahitajika.
Kwa performance ya jana kipindi cha kwanza cha 45 za mwanzo ilionyeshwa na Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, ilionyeshwa na Prince Dube, Mudathir Yahya Abbas na wachezaji wengine wote. Yanga wana haki, Yanga wana kila sababu kuamua kumaliza tofauti yao na bodi ya ligi, kuamua kumaliza tofauti yao na shirikisho la soka Tanzania TFF. Waamue sasa mechi ya Simba na Yanga ipigwe. Yanga walikuwa bora sana jana, na kama wako bora tunahitajika kudhibitisha ubora wao wakiwa wanacheza na Simba Sport Club. Nasema tena, mtu pekee wa kumpa ubingwa Simba Sport Club ni Yanga, na mtu pekee wa kumpa Yanga Sport Club ubingwa wa ligi kuu 2024 basi ni Simba Sport Club. Kwa maana hiyo, ili tupate ubingwa ni lazima mechi ichezwe. Ingawa sheria zipo sehemu yake, ingawa wenye mamlaka yao wanajua nini watafanya, lakini kwangu mimi sioni timu yoyote ya kuizuia Simba kwenye ligi kuu NBC, vile vile sioni timu yoyote ya kuizuia Yanga kwenye ligi kuu NBC. Mpaka watakapokutana wao kwa wao ndio tutapata nani atakuwa bingwa msimu 24 25.
Dosa, umezungumzia kipindi cha kwanza, tuzungumzie kipindi cha pili. Yanga wana haja ya kuiomba Simba Sports Club ndani ya kile kipindi cha pili ambacho umekiona.
Sanga, nataka swali jingine. Nataka swali jingine. Naona umeingia kwenye mambo ambayo pengine
Mara kwanza umezungumza ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni dhahiri shahiri ya kwamba Simba ama Young Africans anahitaji kwenda kuiomba mechi dhidi ya Simba. Mimi nikakuuliza swali, kama kwa dakika 45 amecheza vile kipindi cha kwanza, tuizungumzie dakika 45 ambazo Azam alikuwa bora. Unaona Yanga anaweza kuiomba mechi dhidi ya Simba?
wakati Simba anacheza na Al Masry lazima nikiri Simba kipindi cha kwanza walikuwa wako bora sana. Na nikawaambia watu Simba hii ya kipindi cha kwanza Inahitajika kucheza na timu yote kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunachukua kipindi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Azam, tunachukua kipindi cha kwanza Simba dhidi ya Al Masry, tunahitaji kuwakutanisha pamoja ili tupate hatima ya ligi kuu ya NBC. Naamini wote wana timu nzuri, naamini wote wana wachezaji wazuri, lakini naamini wote wana timu za kiushindani ambazo zinaweza zikacheza na timu yote kutoka nchi za bara la Afrika.
Tuzungumzie kwa kipindi cha pili kwa timu zote.
Ya timu zote inawezekana ikawa Simba amepata mtaji wa goli 2 akaamua kulinda na ikawa ni faida kwake, lakini vile vile hata Simba wao wenyewe walitamani mchezo kumalizika kwa sababu kimaslahi ya ule mpira, kifaida ya ule mpira, ene kesi ingetokea Mwarabu angepata goli moja, tafsiri sahihi kupitia kanuni za mpira wa Afrika na mpira wa dunia, basi Al Masry wangepata faida ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo sio wajinga Simba kulinda, lakini vile vile Yanga pia wamejitahidi kulinda dhidi ya Azam. Kama wangepata suluhu dhidi ya Azam, ina maana Yanga tungewatoa kwenye mbio za ubingwa msimu 24-25. Na mimi niwaambieni, ingawa nasema kwa kinywa kipana, hakuna timu ya kuifunga Yanga, hakuna timu ya kuifunga Simba, lakini yoyote atakayedondosha alama moja kwenye hizi timu mbili, naamini tunaweza tukasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Wenzetu waumini wa Kiislamu wanasema sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutafanyaje? Tutarejea. Naambia
Prince Dube amefunga bao lake lingine tena la 12 na kufikia kinara wa Simba Sports Club Jean Charles Ahoua. Unaizungumziaje performance ya Prince Dube na mwendelezo wa kupachika mabao katika NBC Premier League msimu huu, na unamuona akiweza kutoa tuzo ya ufungaji bora msimu huu?
kila mtu anaamini na Prince Dube, ingawa hakuanza vizuri kwenye msimu, lakini ubora wake, rekodi zake, upambanaji wake kila Mtanzania anaofahamu, lakini taifa la Zimbabwe linamfahamu, lakini pia linamtumaini kwamba ni miongoni mwa striker ambao pengine ndio atakuwa kivutio katika nchi ya Zimbabwe. Kwa hiyo niseme sitoshangaa, sitokuwa na jambo lolote kumuona Prince Dube akiwa ni mfungaji bora wa ligi kuu, kwa sababu ana sifa, kwa sababu ana uwezo. Kwa hiyo tumeona namba nyingi za wachezaji wamejitokeza pale kwenye kinyang'anyiro cha wafungaji bora, cha assist bora, lakini kwangu mimi niseme Dube ni striker ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania. Dube ni striker ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini vile vile pia Prince Dube anaweza akacheza timu yoyote kwenye bara la Afrika.
Dossa, baada ya mpira jana kumalizika, tulimshuhudia Faisal akibadilishana mawili matatu pamoja na management nzima ya Yanga, akatoka pale kwenda jukwaani, nao pia wakawa wanazungumza. Pengine hizi ni dalili nzuri zinarejea kwa kijana, maana baada ya mchezo watu wengi walikuwa wakimfuata na kama ile kucheka cheka naye na kumwambia karibu nyumbani, rejea nyumbani. Wako wanazungumza hivyo, wanazungumza mengi badala ya kusikia kwamba muda wote na saa yoyote pale Jangwani kuna wengine wawili huenda wakang'oka na kuelekea katika mataifa mengine.
Mimi katika imani yangu ya dini tunafundishwa, tunaambiwa haukuwa wema usipokuwa wenye kulipwa kwa wema. Naamini Faisal Salumu ni mchezaji ambaye pengine wanahabari nyote mmemfahamu akiwa Young Africans. Hilo halina ubishi wowote. Kwa hiyo inawezekana anataka kulipa fadhila za watumishi wake wa zamani, inawezekana naye anahitaji kwenda kwenye timu ambayo inakwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Sioni haja mkalizungumza hivyo kwa sababu Faisal ni miongoni mwa wachezaji wazawa waliokuwa na kiungo bora sana msimu huu na msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ikitokea anakwenda kucheza Yanga, amekwenda kucheza timu sahihi, lakini pia Faisal kwa taarifa nilizozipata, licha kuwa Yanga wanamnyatia, bado watani zetu Simba Sports Club wanamhitaji kuliko mchezaji mwingine yoyote ambayo nyinyi mnafikiria. Simba wanahitajika na namba 10. Nimesikia press ya Simba, nimesikia interview ya mwalimu wa Simba anasema anamhitaji namba 10 mchezaji mzawa. Anahitaji namba 10 mchezaji mzawa. Narudia tena, kocha wa Simba anasema anahitaji namba 10 ya mchezaji mzawa.
Bado
Nendeni mkafanye tafiti kwenye vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji aliyekamilika kama Faisal Salum Feitoto. Wapo wengi tunajua ubora wao, lakini kwangu mimi Faisal Salum he is the best midfield katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuwasahau wanangu wa Zanzibari. Wazanzibari tunawapenda sana, ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, na naamini wanatuombea na wanatusikia.
Unampa nafasi kubwa nani sasa ya kuweza kumchukua Faisal msimu huu utakaoanza?
Faisal anahitaji kucheza timu ambayo ina tabia ya kuchukua makombe. Yanga ina tabia hiyo ya kuchukua makombe, ubingwa mara 30, lakini vile vile hata Simba ina tabia ya kuchukua makombe. Simba yuko nusu fainali ya CAF Confederation, inawezekana msimu ujao akajipanga vizuri kurudi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini hata msimu huu pia Simba pia anaonyesha vitabia vya kuhitaji ubingwa wa ligi kuu ya msimu huu. Kwa hiyo Feisal maamuzi ni yake. Akiamua kwenda Yanga sawa, akiamua kwenda Simba sawa. Ila mimi kama mdau wake, kama mshabiki wake, namtakia kila la heri katika mafanikio yake ya mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania. Lakini mkumbushe Feisal, hakuna mchezo wenye muda mfupi kama mpira wa miguu. Huu ndo wakati wake wa kuvuna, aendelee kuvuna.
Dossa, kuna maneno yanaongeleka kwa Nabii Meja kuhusu wewe.
Kuna maneno yanafanyaje?
Yanaongeleka. Kuna maneno yanaongeleka kwa Meja.
Sikusikii vizuri. Nyinyi mmemsikia anaposema?
Kwa Meja.
Yapi hayo Meja anakuzungumzia? Na mengine anaenda kwa kina zaidi kukupasua na kusema ya kwamba kile unachokifanya wewe ni kama upo upande wa pili, lakini unatafuta chaka la kujifichia kuelekea kwa upande mwingine.
Haya ndo maajabu ya Musa.
Maajabu ya Musa
Haya utaona ya Firauni. Leo mpangaji Sanga TV, leo mpangaji anamtishia mwenye nyumba.
Kuna maana gani?
pangaji
Leo mpangaji anamtishia mwenye nyumba. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Meja, moja ya mtu ambaye alimpokea akitokea upande wa pili alikuwa ni Dossa. Wana Yanga wote walimsusa. Kwa mapenzi yangu niliyopata kwenye imani yangu ya dini, ikawa mniambia Waislamu wote ni ndugu, lakini hata sio kuwa Muislamu atabaki kuwa ni ndugu yako. Mimi nikampokea Meja kwa mara ya kwanza natokea Simba Sport Club. Lakini nimwambie Meja, yeye haijui Yanga. Nimwambie Meja, yeye bado hajawa Yanga. Sisi wana Yanga tunafahamiana. Sisi wana Yanga tunajuana. Mimi namhesabu Meja ndani ya Yanga ni kama mpangaji ambaye anataka kumtawala mwenye nyumba. Lakini kama kuna mtu anamtuma Meja, mwambieni yule jamaa yuko sawa sawa. Kama kuna mtu yuko nyuma ya Meja kuja kunitukana mimi, mwambieni yule jamaa yuko vizuri. She, nimewekeza nguvu nyingi sana kwenye klabu.
Wekeza?
Nguvu nyingi sana kwenye klabu.
Weke sawa.
Nimepambana kwa kiasi kikubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Na mimi niwaambieni, mtu anaweza akabadilisha dini. Mtu anaweza kaoa wanawake zaidi ya watano. Lakini binadamu hawezi akahama mapenzi yake ya timu kwenda timu nyingine.
Kuna haja aliama.
Mbona Meja ameama?
Nimesema Meja ni mpangaji. Meja sio mwenye nyumba.
Ni mpangaji.
Meja ni mpangaji.
Unataka kuniambia hapa
Tena mwambieni Sanga M15, mwambieni Meja nina taarifa zake sahihi.
taarifa zipi hizo?
Nina taarifa zake chafu mpaka leo kufika Yanga Sport Club.
Hem, tujuze kidogo.
Asitake kuniingia maungoni. Mimi sisemi na mpangaji. Mimi nasema na mwenye nyumba.
inaonekana imekugusa hii Dossa.
Mimi sitaki kumjibu mpangaji. Mimi nataka kumjibu mwenye nyumba. Meja, miezi mitatu tumekupokea. Leo hii unakwenda kusema kwamba Dossa sio Yanga. Leo hii unakwenda kuambia viongozi kwa kuwa Dossa anawasifia Simba, basi kuna uwezekano ikawa Dossa hana haki miliki na klabu ya Yanga. Meja, hivi Meja ananijua vizuri?
Wewe si Mtanga. Wewe si mtu wa Tanga.
Mwambieni mimi sitishiwi nyau. Mwambieni Meja mimi sitishiwi nyau. Kama anahitaji kuijua taaluma yangu upande wa pili ataijua.
Kamati nini? Na kamati ya ufundi?
Meja ni kijana mdogo. Mimi nimevumilia, lakini kwa level yangu ilikuwa sio kumjibu Meja. Meja hana uhalali wote wa kuniaminisha kwamba yeye ni Yanga. Brother, leo hii na mimi nasema leo hii posta nzima imesimama kwa watu wa Yanga kwa sababu ya Dossa. Leo hii Wana stesheni wanajivunia watu wa Yanga kwa sababu ya Dossa iko hai. Kama kuna mtu alimdanganya aje aniingie maungoni, mwambieni Meja amekwama.
Kwa unahisi anatumika Meja?
Nimesema kama kuna mtu alimshauri Meja kutokea Simba kuja Yanga akaamini atakuja kuzungumza na mimi, mwambieni amekwama.
Mwambieni amekwama huyo ni Dossa. Dossa, nikwambie tu ujumbe umemfikia, na kama mwenye akili basi ataufanyia kazi. Nikushukuru sana kwa wasaa wako na muda wako.
Mbona nataka nikushukuru? Unamwogopa kwa sababu ni Yanga pia?
Ujumbe umemfikia.
Nimesema mimi nawajua nyote timu zia. Leo nimembipu. Lakini siku nikivurugwa nikichafukwa Meja atanitambua.
Dossa, ujumbe umefika.
Mwambieni Meja ni mtoto mdogo sana ndani ya Yanga. Anataka nitaje uhalali wake? Mwambieni. Amzisikii na saa za nani? Za makamu marais wa Yanga. Anasema ogopeni maji yaliyotulia. Mmeelewa huu msemo?
Umeuelewa.
Watu wa pwani ndio wanauelewa huu msemo. Ogopeni maji yaliyotulia. Lakini mwambieni Meja, mimi siongei na mpangaji, mimi naongea na mwenye nyumba. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Sanga TV M15, na nafikiri huu ndo wakati sasa kama Watanzania tukaungana kuhakikisha tunaiombea timu ambayo inacheza mashindano
Ya shirikisho barani Afrika.
Asanteni sana. Hapo umesema wewe.
Mbona hujaongea?